Karibuni, leo ni siku nyingine, tunawapenda. Mungu awabariki. Kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu, tunakupenda. Mungu akubariki sana. Ujisikie upo mahali sahihi kabisa, wala hujakosea. Furaha yako furaha yetu, uwepo wako furaha yetu. Unaweza ukabonyeza subscribe ili kuendelea kupata mafundisho mbalimbali. Karibu sana, tunakupenda. Kwa wewe ambaye bado unaendelea kuungana nasi, karibu, tunakupenda. Ujisikie upo mahali salama kabisa. Karibu sana na Mungu akubariki. Kama ukiwa na swali, karibu, unaweza ukauliza na tukakujibu vizuri sana, nawe ukafurahia mwenyewe. Karibu sana. Tunaendelea kujifunza kwa habari ya aina za marafiki ambao unawahitaji katika maisha yako. Marafiki ambao ni network, aina za network friends. Aina ya kwanza ni marafiki ambao ni personal network. Hawa ni marafiki ambao wataambatana na wewe katika changamoto, katika shida, katika hisia zako. Watakuwa na wewe kwenye furaha, kwenye raha. Hapo naongelea kwa habari ya emotional feelings. Hawa ni marafiki ambao wanahitajika sana kwa kila mtu. Kwa mfano, wakisikia unaumwa, hata kama alikuwa yupo safarini, lazima atafunga safari kuja kukupeleka hospitali. Lazima atakupigia simu ukiwa na changamoto, lazima ataachana na mambo ambayo alikuwa anayafanya, anakimbia kuja kukusaidia. Hao ni marafiki ambao unawahitaji katika maisha yako. Lakini pia ni marafiki ambao wanakujulia hali. Lakini pia marafiki ambao wanakupenda kwa maana ya kwamba wanakujali. Lakini pia na wewe ni lazima utafute marafiki ambao watakuwa msaada wako. Lazima utafute emotional deposit uweze kuwa na watu ambao utaweza kuwekeza katika mioyo yao. Lazima uwasapoti, lazima uwasaidie, uwanunulie zawadi, uwape vitu mbalimbali, utengeneze network katika maisha yako. Ukiwa na changamoto watakuwa msaada sana katika maisha yako. Jambo lingine ni kwamba kwa habari ya operational network, kwa maana ya kwamba unahitaji watu ambao watakao kusaidia ili mambo yako yaende, mambo yako yafanyike. Ni watu ambao wataambatana na wewe, watakuwa na wewe kwenye kila hatua. Wenyewe watakuwa nyuma, wewe upo mbele, wanakuelekeza. Ukitaka kuanguka, wanakusimamisha tena, wanakusaidia. Wakikuona unapotea, unayumbayumba, wanakushikilia mikono na miguu yako ili inyooke tena. Wakiona kwamba shingo yako inageuka huku na huku, wao wanakusaidia, shingo yako inasimama, inaangalia mbele tu, wala haigeuki kushoto wala kulia. Hao ni marafiki ambao unawahitaji katika maisha yako. Lakini pia marafiki wengine ni kwamba strategic network. Hawa ni wale ambao hawapotezi muda, muda wote wapo, ni watu wa kimkakati, ni watu ambao wanajenga mambo ya kimkakati, ni watu ambao wanajitafuta. Kwa hiyo watu hawa unawahitaji katika maisha yako, katika maamuzi, lakini pia ni watu ambao watakusaidia kukuunganisha na watu wakuu, kukukutanisha na watu wakuu zaidi. Hawa marafiki unawahitaji katika maisha yako. Kumbuka muda wote wapo busy. Muda wote wapo busy, wanafanya mambo ya kimkakati, wanafanya mambo ya kiugunduzi, wanafanya mambo makubwa zaidi. Hawa Ni watu ambao watakutambulisha, ni watu ambao wataitambulisha jina lako, ni watu ambao watakuheshimisha, ni watu ambao watakusaidia ili uweze kufika mahali fulani. Kwa mfano, uweze kusema unatamani kuweza kufika kwa rais, wewe kwanza upo kabisa ni mtu ambaye hautambuliki, lakini ukikutana na watu hao watakutambulisha kabisa. Ukishafika umeambatana naye mpaka pale kwa rais, kulingana na kwamba umeambatana na yule mtu mkubwa, basi na wewe watakupatia heshima. Hawa ni watu ambao wanahitajika. Swali langu ni kwamba je, kwenye simu yako una watu wa namna hiyo? Na kama hauna, una watu ambao wanakupigia simu, wanakuambia maneno ya kimapenzi mapenzi, wanakuambia stori za mambo ambayo yanaendelea kwa habari ya wasanii mbalimbali, wanakuambia kwa habari ya kupoteza muda, kwa habari ya kusikiliza vitu mbalimbali, kwa habari ya kupoteza muda. Hawa ni marafiki ambao lazima uweze kutengana nao. Simaanishi ya kwamba wakatae, simaanishi ya kwamba usiwasiliane naye. Lazima uweze kuwa na mipaka, lazima uweze kuchagua marafiki gani ambao ni wa muhimu katika maisha yako, katika maono yako. Hawa watakusaidia kuweza kufika mbali katika maono yako.